Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini, kwa sababu mimi napenda kuwashauri sana, napenda kuwafundisha, napenda kuwaonya, kwa sababu nawapenda sana. Dunia tunayoishi, dunia tuliyomo imejaa wanafiki mno, imejaa waongo, imejaa uongo. Tumezaliwa tunakuta waongo wanataka kutawala. Tumezaliwa tunakuta wanafiki wanataka kutawala. Dunia tunayoishi, shetani au ibilisi, shetani au mkuu wa ulimwengu wa giza aliinua mitume wake, aliinua watumishi wake, aliinua wakuu wakuja kupotosha kondoo za Bwana. Sasa wote wako kila kona, wapo kanisani, wapo kwenye madini, wapo kwenye mitandao, wapo serikalini, kila sehemu wapo. Sasa ushauri wangu ni huu hapa, uwe makini sana na kanisa unaloliingia au unapoenda. Uwe makini na dini unaloingia. Uwe makini na group unalojiunga. Uwe makini na kundi unaloshiriki nalo, kwa sababu watumwa wa shetani, watumwa wa ibilisi wapo kila kona. Nitakutolea mfano. Mimi kwa sababu nimebarikiwa na Mungu aliye juu mbinguni kuona mbali, makanisa mengi na madini mengi yamejaa wachawi, yamejaa wanafiki, yamejaa waongo. Unisikize vizuri. Lakini wamevaa ngozi ya kondoo wakati ni mambwa mwitu. Wengi ndio wamejaa ndani ya makanisa, wengi ndio wamejaa ndani ya magrupu. Unasikia kuna magrupu ya kuombeana, magrupu ya WhatsApp, magrupu sijui Facebook, sijui TikTok, sijui wapi. Uwe makini na hizo grupu, kwa sababu waliovaa ngozi ya kondoo ni wengi, wakati ni mambwa mwitu. Hao hao unaoshiriki nao eti wanakuombea, kuna wengine wapo kusikiliza matatizo yako ili wayatangaze, au wasikie umelalaje ili waendelee kukuloga wewe. Kanisani msione watu wanakuja eti wanakuja kwa sababu wanampenda Mungu. Hapana, kuna wengi wanakuja kuangalia watu wamevaaje, waone wivu, wawaloge. Kuna wengine wanakuja kulogana, kuna wengine wanakuja kuangaliana ili waumizane, ili waongeleane vibaya. Sasa usione watu wanayekuja kanisani eti wanakuja kwa sababu wanampenda Mungu, kwa sababu wamepokea wokovu. Hapana. Mambwa mwitu wanapenda kujiweka sehemu za mbele mbele, wanapenda kukaa kwa viti vya mbele, ndio hao wamejaa. Utawatambuaje sasa? Kwa sababu mimi nawaona, wewe huwaoni, mimi nawaona sana. Ndio maana mimi nawashauri, ndio maana mimi nawataja, ndio maana mimi nawasema, kwa sababu mimi nawaona. Wewe huwaoni, kwa sababu nikimtaja huyu, kwa sababu wewe humuoni, wewe unamuona kama ni binadamu amevaa utukufu wa Mungu, kumbe amevaa ngozi ya kondoo wakati ni mbwa mwitu. Mimi nitamuona ni mbwa mwitu. Sasa nikikwambia huyu ni mbwa mwitu, hutonielewa. Lakini mimi kwa sababu nawapenda, napenda kuwashauri. Sasa wewe uwe makini, uwe makini na dunia hii tunayoishi. Ujue umezaliwa dunia ya waongo, umezaliwa dunia ya wanafiki. Unaweza kuzaliwa kwenye familia wanaoabudu sanamu, familia wanaoabudu miungu, familia ya wanafiki, familia ya waongo. Wanaweza kukutenga wewe, wanaweza kusema vibaya, wanaweza kukutukana, wanaweza kukuloga, wanaweza kukufanyia vitu vibaya sana. Unajua wengi sasa waliojivika ngozi ya kondoo ndio hao wanapenda kuhukumu watu wengine. Unakutana watu wanasema ya kwamba hawajui maana ya dhambi ni nini, maana ya dhambi na maana ya makosa. Kuna watu wengi niliwahi kuona wanajiita ni watumishi wa Mungu, wanasema walevi hawana akili, walevi wako hivi eti hawana akili kwa sababu wanalewa? Watu wenye hawana akili ni wale wanajivika ngozi ya kondoo wakati ni mambwa mwitu. Wale wanaojificha ndani ya wokovu, wanaojivika uokovu wakati hawajaokolewa. Unaona, wanaojiita ni watu wa Mungu wakati ni wa Ibilisi. Unaweza hata Biblia kabla haijaongea hilo, hata Biblia inasema ya kwamba msitumie mvinyo mwingi. Mnisikize vizuri. Kwa nini wanakataza kulewa? Ngoja niwafafanue vizuri. Msiseme oh, huyu amesema hivi na hivi na hivi. Hapana. Mimi jinsi Mungu alivyoniambia, alivyonielekeza ni ya kwamba unajua kwa nini pombe ni mbaya? Pombe ni mbaya pale unapokunywa unalewa. Kwa sababu kilewa utajisahau, hutokumbuka uliyoyafanya. Kuna wengi wanajikojolea, wengine wanafanya mambo ya kimaajabu ajabu, unakutana wanafanya mambo ya kujiaibisha. Na kwenye sisi tumepokea utukufu wa Mungu, hatuwezi kufanya mambo ya kujiaibisha. Hapana. Ndio maana wanasema pombe. Kuna vitu vingi wale wanaojivika ngozi ya kondoo wakati ni mambo ya mwitu, wanaosema eti haya hatuyapendi kanisani, haya ni dhambi, wakati sio dhambi. Yale yanayowagusa uangalie ndani ya makanisa, watasema mlevi ni dhambi, huyu ni mdhambi. Lakini wachawi hawawaambia kwamba wewe ni mchawi, hiyo ni dhambi, umeua, umefanya hivi. Unakuta wanafundisha dhambi nalingana. Akilewa, akiua, akifanya uzinifu, akifanya hivi, dhambi nalingana. Ndugu yangu, nani amekudanganya? Neno ni dhambi na makosa. Kuna makosa na dhambi. Mtofautishe kufanya makosa na kutenda dhambi, ni vitu viwili tofauti. Sasa watu waliojivalisha au waliojivika ngozi ya kondoo ndio hao hao unakutana makanisani, wamejaa, wanatukanana, wanasemana vibaya, wanarogana, mambo kama hayo, wanaoneana wivu. Ukichunguza dunia tunayoishi, wanayooneana wivu ni hao wanasema wameokolewa. Ukiangalia wanayejua kutukana matusi mabaya ni hao wanasema wameokolewa. Ukiangalia sehemu hakuna upendo ni hao wanaojiita wameokolewa. Ngoja niseme jambo moja, lakini sijakutuma eti twende tukafanye. Ukiangalia walevi wanayeelewa au wanayetumia madawa ya kulevya, unakutana wanashikamana, wanaungana mkono. Ukiangalia wachawi wanashikamana. Ukiangalia Wafrimasoni wanashikamana, Waluminati wanashikamana. Lakini hao wanasema wamevaa utukufu, wamefanya hivi, hawashikamani. Jiulize sasa, wewe uwe makini na group unalojiunga, kanisa unaloingia, dini unaloingia. Usijikute umejiweka au umejidumbukiza kwenye shimo wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu aliye hai sio wa mtu mmoja, ni wa yoyote anayemwamini. Unisikiza vizuri kwa makini. Mungu aliye hai ni wa yoyote anayemwamini. Yoyote anayemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukimwamini ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai wa kwako. Mungu aliye hai ukimwamini ni Mungu aliye hai wa kwako vile vile. Sasa msiende kwenye mkumbo. Nimesikia kuna magrupu ya kuombea watu, kuna magrupu ya maagent, kwa sababu mimi nawaona na wachungama. Ndio maana mimi nawapenda na washauri kwa bure, siomba hata senti 5, kwa sababu mimi maono nayapewa bure, pumzi za kupumua nazipewa bure, nguvu nazipewa bure. Ndio maana nawashauri kila siku, ndio maana nawaonya, nawafundisha, nawaombea. Ningekuwa nina hela ningewasaidia na hela, kwa sababu vyote tunavipata hapa duniani. Kama fedha tunapata duniani. Mimi napenda ulizia watu wananifahamu, Mimi nikiwa na hela nakusaidia. Wamarekani wanasema money come money go, lakini unakutana eti ni watumishi wanatembea na magari ya kifahari, hata kupatia usafiri akupi. Yeye ndo anaanza kusema vibaya, sijakutuma nisaidie, sijakutuma fanye hivi, sijafanye, eti ni mtumishi wa Mungu. Muweni makini, funguka akili, funguka kisaikolojia. Kama wewe ni mtu wa kuelewa, kama wewe ni mtu wa kusikia na kuelewa, ushauri wangu utakusaidia. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo, na Mungu aliye hai awabariki.